Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni William Sila. Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo Seneta wa Kwale Boy Juma Boy amefariki katika hospitali ya Aga Khan alikolazwa baada ya kuugua kwa muda mfupi. Boy Juma Boy alichaguliwa kuwa seneta wa Kwale mwaka 2013 kwa tiketi ya chama cha ODM na kuwashinda wapinzani wake akiwemo Balozi Chirau Ali Mwakwere. Aliingia bungeni na kuwakilisha watu wa Matuga kutoka mwaka 1983. Hizi hapa kauli za mwenda zake Boy Juma Boy katika siku za uhai wake.
Mulio na vitambulisho 450,000, muliochukua kura 170,000. Ina maana kuna watu 200,000 nao wana vitambulisho, hamna kura. Sasa mwamwambia Joho mtampitisha. Nyinyi si nyinyi, nyinyi. Mabwana hao mtampitisha Joho na kura mlizochukua ni 170,000, kuna 200,000 na hamjachukua kura. Sasa mabwana, huku nikwambiana ukweli, huku kunadanganyana. Simba na nyani alikuwa ni mtu na rafiki yake. Simba na nyani walikuwa marafiki, watembea pamoja. Wakafika mahali kwenye msitu. Simba kwa sababu hapandi akamwambia nyani, hebu panda utizame huko hatari iko wapi. Nyani akapanda. Alipokuwa nyani yuwapanda akakanyagwa na akajikata na mwiba. Alipofika juu nyani yuwatizama, ankatika damu ya tona tu tu. Simba amfungua mdomo airamba ile damu ya mdomo wa nyani, asema tamu tamu. Nyani alipotizama chini amuona simba yuwameza ile damu yake. Simba akamuuliza, waona nini huko? Nyani akamjibu, amwambia huko hakuna neno, lakini hapa chini. Sasa nataka kusema hivi, Mheshimiwa Joho, huku Kwale, huko Kwale hakuna neno, ila hapa Mombasa utokapo, hapa Mombasa, hapa Mombasa ndio mara sikia sijui kuna kina Vishabali, sijui kuna vinani.
Mola aweze kufariji familia yake na wakazi wa Kwale kwa jumla na vile vile wa Kenya ambao walikuwa wanashabikia seneta wa Kwale Joy Juma Boy. Serikali ya Jubilee imemtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kujitokeza wazi na kujitetea kwa madai kwamba amekuwa akipokea hongo kutoka kwa mashamba ya Dominion. Kulingana na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale na Raphael Tuju, Raila alitumia nafasi yake kama waziri mkuu kupata mamilioni ya hela kutoka mashamba hayo kwa kisingizio kwamba angetetea maslahi yao nchini. Ni madai ambayo yanadaiwa kufanywa na mwekezaji mmoja wa Marekani.
And today, Honorable Raila Odinga has not spoken. So we want to know the role of Raila Odinga and his relatives in this Dominion Farm scandal. I don't come from Siaya. I don't know where the Dominion farms are. But at least the man sitting next to me is a native of Siaya County. At least I have a living example next to me. So we want to know, we don't want to hear. We want Raila Odinga, the way he calls press conferences in his house, at his office in Upper Hill, we want him to call a press conference and clear the air. I challenge him. Challenge him, please. After you receive Ali Mwakwere, I'm told, at the border between Tanzania and Kenya, you will still have 1 million questions to ask. So tomorrow come, tell us what, answer the questions put to you. Number two, Mr. Kelvin has confirmed that Raila Odinga has extorted money from the Dominion farms. Not once, not twice. And we want Raila Odinga to either clarify or confirm whether he has ever extorted money from this American investor.
We therefore dare Raila Odinga and his sidekicks to clarify the following.
That 105 million shillings was paid to a shady Indian company, Godvari Enterprises, to conduct a feasibility study, and the money ended up in the pockets of ODM luminaries. This week, Siaya County government removed references to this company from its website. Such removal does not alter the facts. Similar corrupt deals are written all over ODM-controlled counties, including colossal amount of money spent on trips abroad ostensibly to woo foreign investors.
Na mtazamaji, ni rasmi sasa kwamba balozi wa Kenya nchini Tanzania Chirau Ali Mwakwere atagombea ugavana wa Kwale chini ya muungano wa NASA. Mwakwere ameingia katika kaunti hiyo na kupokelewa na wakazi wa eneo hilo pindi tu alipowasili kutoka nchini Tanzania. Mwakwere amesema amerejea nchini kujiuzulu ili aingie katika kinyang'anyiro hicho.
Mmeweza kunikaribisha nyumbani, na hiyo nimefanya nilipokuwa mbunge wa Matuga. Siku mbili tu ambazo wale ambao kazi ya ubalozi ni kazi muhimu sana, lakini watu wa Kwale ni muhimu zaidi. Tumekuja, tuna miezi mitano ya kazi kweli kweli, miezi mitano ya ushindi, miezi mitano ya umoja, miezi mitano ya kutambuana kuwa sote ni muhimu, wadogo, wakubwa, waliosoma, ambao kusoma, wakina mama, waume, wazee. Niko tayari kuwahudumia kama ambavyo nimehudumia Kenya na dunia nzima, bila uoga, bila mapendeleo, lakini kuhakikisha kuwa kila mmoja maisha yake yanakuwa bora, maisha yetu yawe bora, ajira kwa vijana, ajira kwa vijana.
Na mtazamaji, tukisalia pwani, viongozi wa upinzani kutoka pwani ya Kenya wamejitokeza na kumkejeli rais ama kukejeli ziara za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika pwani ya Kenya hivi karibuni. Wakiongozwa na Gavana Ali Hassan Joho, viongozi hao wamesisitiza kwamba watahakikisha Jubilee haipenyi katika ngome yao.
Wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuzuru kaunti za Pwani kwenye shinikizo kwa wakazi kusajiliwa kuwa wapiga kura, wadau wa upinzani katika eneo chini ya unahodha wa gavana Mombasa Ali Hassan Joho wamejitokeza kukabili mawimbi hayo ya Jubilee yaliyopasua katika anga za Pwani. Viongozi hao wakitilia doa muda waliojitokeza wana Jubilee kuzindua miradi ya maendeleo katika eneo.
Uhuru Kenyatta na William Ruto, usije hapa ukaja kutudanganya kutuhadaa na miradi midogo midogo, tukupigie makofi, ukirudi kwenu upeane mabilioni huko na matrilioni, mabarabara yajengwe, alafu mwatuambie tuunge Jubilee. Hatuungi Jubilee sisi.
Mwaka 2013 tulipopiga kura mwezi wa 4 walikuwa wapi? Mbona hakuleta maendeleo? Mwaka 2014 wakati tuendelea walikuwa wapi? Hawakuleta maendeleo. Leo mwaka 2017 ndio wanakuambia kuleta maendeleo. Wallahi haya mambo inasikitisha sana. Ndio ile wengine wasema janja piga ngoma jinja cheza. Wanapokuwa wanapanga safari za kuja pwani, wao maendeleo yetu wanatuletea sisi fitina na kutugawanya viongozi wetu.
Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, walielekeza cheche kali kwa gavana wa kaunti Salim Mvurya kufuatia hatua yake ya kujiunga na Jubilee, wakidai kuwa alisukumwa na ajenda zake binafsi.
Tulimwamini mtu tukampatia bendera yetu ili aweze kutulinda, lakini muda mfupi kwa sababu ya vinjaanjaa vidogo aliondoka akaenda zake Jubilee.
Simama msimamo wa watu wako. Huwezi kusimama na msimamo wa kuwafurahisha watu wengine kwa hasara ya watu wako.
Nilikuwa nimemuona asubuhi kwamba Mvurya hafai, kazi yake ni kumvuria Mvurya mali ya watu wa Kwale.
Wabunge hao tayari wakipanga mikakati ya kutibua azma ya naibu rais William Ruto ya kuingia ikulu mwaka 2022 kwa kumpiga jeki gavana Hassan Joho kuwania urais.
Lazima sisi pia tumjenge aliye wetu na tumvishe kilemba, tujue anasimama na sisi.
Maadamu ameonyesha ishara ya kutaka kupigania urais wa nchi hii mwaka 2022, Tutamuunga mkono Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Jeff Kirui, KTN News.
Na gavana wa Bomet Isaac Ruto amepinga vikali pendekezo la wabunge kupunguza fedha ambazo zinaelekezwa katika kaunti. Bunge la Taifa linapendekeza viwango vya fedha kwenda kaunti vipunguzwe kutoka shilingi bilioni 331 hadi shilingi bilioni 291. Ruto alikuwa anazungumza alipohudhuria mkutano wa siasa katika eneo bunge la Soin Sigowet, kaunti ya Kericho.
Wanataka punguza pesa za counties. Jubilee must stop interfering with devolution. We are telling them that this is an election year. Anyone interfering with devolution should not attempt to ask for votes.
Na jamaa wanne walikamatwa usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Eastleigh wakidaiwa kwamba walikuwa wakiwasajili watu kuwa wapiga kura. Kulikuwa na madai kwamba jamaa hao walikuwa wakitumia vifaa vya usajili kutoka kaunti ya Mandera, jambo ambalo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imekanusha vikali.
Kaunti ya Mandera inazidi kuandamwa na tatizo la usajili wa wenyeji kuwa wapiga kura, ikiwa ni siku mbili tu zilizosalia ili awamu ya pili ya zoezi hilo kufungwa. Jana kulikuwa na pukushani huko Eastleigh baada ya wenyeji kuwafumania jamaa wanne wanaodaiwa walikuwa wakisajili wapiga kura katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi wakitumia mashine za BVR zinazodaiwa kuwa za kaunti ya Mandera.
Walikuwa na black book na walikuwa na transfer forms, registration forms na walikuwa na BVR, na hiyo BVR tulitoa nayo huko, lakini tukifika hapo tulimwambia hajafika hapo. Ni kitu alitutisha sana, kwa sababu BVR tuliona huko na tukashika, na tukifika hapo tunaambiwa BVR haiko, lakini kwa bahati nzuri kifuniko ya hiyo BVR iko hapo.
All the time that we have been on ground, we were hearing that machines have been moved across the border. We have looked for it. We have been hearing that the machines have been taken to Wajir County, that there are machines circulating in Eastleigh, Nairobi, and what have you.
Kando na mashine usajili, wanne hao walikuwa na zaidi ya vitambulisho 300 walivyokuwa wakitumia kuusajili, vikiambatana na kitabu cha kuwekea rekodi za wanaojisajili. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Ezra Chiloba amekana madai kuwa kulikuwepo na vifaa vya kusajili wapiga kura eneo hilo.
Ile kitu tumepata ni hizi vitabu ambayo wamejaribu kuregister, ambaye ni jina, namba ya simu na namba ya IDs, ambaye hatujui kama tayari wameweka kwa hiyo system zao ama nini. Na hizi pia ni hizo forms ambaye pia wamejaribu kuzirecords. Hii ni telephone numbers, hii ni ID numbers na hizi ni majina.
There was no BVR kit found. In other words, there's no evidence that BVR kits were in possession or being used by the suspects.
They were caught. It was caught red-handed in a hotel in Nairobi's house, in Nairobi, Eastleigh.
Eneo la usajili huu gushi lilikuwa ni hoteli moja mtaani Eastleigh maarufu kama Hotel Masla, mwenyewe akidaiwa kutoka katika kaunti ya Mandera. Wakati wanahabari walifika katika eneo la tukio, washukiwa walikuwa wametiwa mbaroni. Wakuu wa tume ya uchaguzi na mipaka wamesema kuwa taarifa za usajili katika vifaa vya usajili vilivyoibiwa katika eneo la Arabia na walioshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hazikupotea na kwamba hazitaathiri upiga kura.
There's no way that a stranger can use those BVR kits to register voters. And there's no way that that data can get into our system through any other means that other than the known protocol that we've established. Yeah.
We have an information that there are people working very hard and trying their best to try to release these arrest people out of the cell. And we are here because we want to make sure that these people is taken to the court of law so that law can take its own hand.
Kaunti ya Mandera na kaunti za kaskazini mashariki ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekumbwa na changamoto kubwa wakati huu wa usajili wa wapiga kura. Nicholas Ombo, KTN News, Nairobi.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa amesema yeyote katika wakuu wa NASA ambaye atakuwa na ubinafsi ataachwa peke yake. Akizungumza katika eneo la Malindi, Jumwa amesema kwamba wakuu wa NASA wanaojumuisha Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wanatakiwa kuungana ikiwa wanatarajia ushindi dhidi ya serikali ya Jubilee.
Tuko ndani ya NASA, tunatambua juhudi zao wananasa, na mimi nataka kusema hivi, nyinyi principals wa NASA, nyinyi vinara wanne wa NASA, Raila, Kalonzo, Wetangula na Mudavadi, tunataka kuambia hivi, yule yeyote ambaye atatusaliti kwa sababu zake na tamaa zake, basi nawaambia Wakenya, tunamsubiri hapa nje. Tunawasihi muwe pamoja na yale yanayozungumzwa katika maredio na magazeti, iwe ni habari tu, lakini kusitokee ukweli, kwa sababu huo ni usaliti wa hali ya juu ambao Wakenya wanawategemea, na wewe upeleke tumbo lako na tamaa zako kusaliti Wakenya. Kwa hivyo mshike pamoja na sisi tuko nyuma yenu.
Madereva 15 walikamatwa usiku wa kuamkia leo na mamlaka ya usafiri NTSA katika barabara ya Nkubu Meru. Madereva hao walikuwa wanaendesha magari wakiwa walevi. Kwingineko, madereva wa masafa marefu katika njia ya Malindi Mombasa wamelalamikia mateso ambayo wanapitia mikononi mwa maafisa wa trafiki. Mwanahabari wetu Nico Mbua anaarifu.
Maafisa wa NTSA walikuwa katika shughuli ya kuwawinda madereva walevi katika barabara ya Nkubu kuelekea Meru. Waliopatikana wakiendesha magari katika hali hiyo pamoja na wale waliokataa kupuliza kifaa hiki cha kupima kiwango cha ulevi pia hawakusazwa.
Endelea, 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 endelea. Acha tuende, fungua pande.
Polisi katika eneo hilo pia wanasema hakuna dereva ataruhusiwa kuendesha gari lisilofaa katika hatua ya kupunguza idadi ya ajali barabarani.
We have embarked on the operation now so that anybody who will be found with unroadworthy motor vehicle, he will face the law, and those who will be found driving while drunk, they will also face the law.
Ijumaa iliyopita watu 10 waliaga dunia katika ajali katika njia ya Maua kuelekea Garbatula. Inadaiwa dereva wa lori husika kwenye ajali hiyo alishindwa kulidhibiti kwani breki zake zilifeli.
I want to take this opportunity to warn all the motorists using our roads within Meru that they should be very careful when driving.
Katika pwani ya Kenya, maafisa wa barabara kuu wamesema kuwa wameanzisha hamasisho kuhusiana na jinsi ya utumizi wa barabara kwa kuhakikisha kuwa madereva wa masafa marefu wanabeba mizigo kwa kuzingatia uzito unaokubalika kisheria. Magari mawili yalinaswa usiku wa kuamkia leo kwa kutozingatia sheria ya uzito wa mzigo. Aidha, wenye magari hayo walilalamikia jinsi maafisa wa polisi walivyotekeleza hatua hiyo.
Yote hapa ndio tunakuja tukikata mzigo, tunajaza chimboni, tuje tupunguze hapa, tupime, tulipe hiyo capacity, tuende Mombasa. Wakasema haiwezekani, lazima gari tutachukua. Imekuwa fujo, tumesumbuana sana. Askari wetu wakasema haitawezekana kwa sababu hapa ni compound, ni kwenye compound yetu ambao tuna gari zinakaa hapa kila siku. Wakasema haiwezekani, hata kama ni kwa compound yenu, lakini gari zina mzigo zaidi.
Waliotushika ni watu wa ECGS, watu wa Kena ndio walikuja kuingia kwa geti yetu hapa, wakachukua hizo magari. Unaona, asubuhi tulivyofika hapa tukakuta gari haziko, tukajaribu kutafuta, nafika polisi pale ndio gari tukaziona ziko pale ndani.
Maafisa wa polisi wamedai kuwa magari hayo yalihusika kwenye makosa ya barabarani na kwamba walikuwa wakiendesha msako. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na basi tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo afisa wa magereza amemuua kwa risasi mwenzake katika makao makuu ya magereza ya Embu jana katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Mohamed Said Omar alipigwa risasi alipokuwa akielekea msikitini asubuhi, huku afisa mwingine Kennedy Murithi Njagi akipigwa risasi kwenye miguu. Mshukiwa huyo Wario Fora Boru mwenye umri wa miaka 36 alikuwa akilinda afisi za magereza pamoja na maafisa hao wawili kabla ya kuwageukia na kuwapiga risasi saa 11 alfajiri. Afisa mkuu wa gereza hilo Charles Mutembei amesema maafisa wa polisi wanachunguza swala hilo.
Leo asubuhi kama saa 11 hivi tulisikia milio ya risasi. Kukakaa kidogo, ilipigwa kama risasi nne kwanza, zikatulia kidogo kidogo kidogo, zikaendelea tena. Hapo mahali tumekaa ni karibu na mahali mwenzangu alianguka. Kidogo kidogo nikasikia kitana kwa lugha tu, kuja unisaidie, kuja unisaidie. Nikamuuliza ni nani, akaniambia ni Murithi. Nikamwambia kama ni wewe na uko na bunduki, akasema ndio. Nikamwambia tupa kando ndio nikuje nikusaidie.
In the course of the shootout, there was another officer whom they were working with the sentry who is suspected to have shot that the deceased. He is Kennedy Murithi Njagi. Murithi Njagi was shot on the legs and already has two broken legs. He has been transferred to Kijabe Mission Hospital for further management.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Tembea Kenya ambayo huwa tunakuletea kila siku ya Jumamosi, tuliangazia jumba la kumbukumbu za kitaifa, yani the Kenya National Archives. Japo lipo katikati ya jiji la Nairobi, wengi hawajui yaliyomo. Mwanahabari wetu Nico Mboa anakupa uhondo huo.
Unapoingia katika makavazi haya utaduwazwa na jinsi historia ilivyokolea. Vinyago hivi vikiwa kazi ya aliyekuwa makamu wa pili wa rais Joseph Murumbi. Wasilojua wengi ni kuwa jumba hili ni hifadhi ya historia tangu mwaka 1965.
Kenya National Archives kwa jumla kazi yake ni kuhifadhi records zile nini ya zamani, records zile za zamani. So hizi kazi yao ni records wana collect kwa public offices. Hizo ndio jukumu ya Kenya National Archives. Hizi vitu iletwa hapa kutoka 1980 au 1982 ndio hizi vitu ililetwa hapa, na hizi zilikuwa zimerogotwa na Murumbi, inaitwa Murumbi's collection.
Vinyago kutoka mataifa ya Afrika vina historia ya kipekee itakayokufanya wewe kuzuru makavazi haya.
Na hizi Ibeji dolls zilikuwa inatumika huko Nigeria na watu wa Yoruba. Mwanamke akikuwa amezaa twins alikuwa anapewa dolls, anachongewa hizo dolls, na hizo dolls zilikuwa akifunga kwa kiuno. So hizi lazima ijue, ndio inajulikana ulizaa twins, ulizaa mapacha. Na sasa hata ukienda market kuna hizo, ndio watu wanajua ule amezaa mapacha. Na in case mmoja akikufa, bila unapatia mtoto ile amebaki chakula, ndio utapatia hata hizi dolls. Hii kifaa huko wanaita gelende. Gelende mask hii ni kutoka kwa watu wa Yoruba. Na watu wa Yoruba hii ilikuwa inatumika na wanawake. Na hii wanawake walikuwa wanaonyesha urembo yao na uchawi yao.
Watu wengi japo wanapita hapa kila siku hawana habari jengo hili linahusu nini haswa.
Unajua jumba hili linamaanisha nini?
Sijui mimi.
Unajua maana the Kenya National Archives?
Hapana, niko na haraka kidogo.
Na je, gharama ya kutembea makavazi ya Kenya ni kiasi gani?
50 shillings Mkenya, mtoto ni 20. Na kama wewe sio Mkenya ni 200, 200 sio 100. Na mtoto sio Mkenya ni 100.
Taifa la Kenya ni taifa lililo na historia ndefu, na iwapo basi mtazamaji hujaweza kupata nafasi kutembelea makavazi ya The Kenya National Archives, umekosa mengi, kwani hapa ndipo historia nyingi tu ya taifa la Kenya ilipo. Nicholas Wambua, KTN Leo, makala ya Tembea Kenya,
Nairobi.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, makala ya Tembea Kenya hukujia kila siku ya Jumamosi kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi mwendo wa saa 1. Na basi fanya hima uwe ukitazama makala haya ili uweze kuijua nchi yako na pengine upate fursa ya kuweza kuzuru maeneo kama hayo. Na mtazamaji, tukimalizia taarifa zetu, turejelee taarifa ya tanzia ambapo seneta wa Kwale Boy Juma Boy amefariki katika hospitali ya Aga Khan ambako alilazwa baada ya kuugua kwa muda mfupi. Boy Juma Boy alichaguliwa kwa seneta wa Kwale mwaka 2013 katika tiketi ya chama cha ODM na kuwashinda wapinzani wake akiwemo Balozi Chirau Ali Mwakwere. Aliingia bungeni na kuwakilisha watu wa Matuga kutoka mwaka 1983. Hizi hapa ni kauli za mwenda zake Boy Juma Boy katika siku zake za uhai.
Mulio na vitambulisho 450,000, muliochukua kura 170,000. Ina maana kuna watu 200,000 nao wana vitambulisho hamna kura. Sasa mwamwambia Joho mtampitisha. Nyinyi si nyinyi, nyinyi mabwana hao mtampitisha Joho, na kura mlizochukua ni 170,000, kuna 200,000 na hamjachukua kura. Sasa mabwana, huku kuambiana ukweli, huku kunadanganyana. Simba na nyani alikuwa ni mtu na rafiki yake. Simba na nyani walikuwa marafiki, watembea pamoja. Wakafika mahali kwenye msitu. Simba kwa sababu hapandi akamwambia nyani, hebu panda utizame huko hatari iko wapi. Nyani akapanda. Alipokuwa nyani yuwapanda akakanyagwa na akajikata na mwiba. Alipofika juu nyani yuwatizama, ankatika damu ya tona tu tu. Simba amfungua mdomo airamba ile damu ya mdomo wa nyani, asema tamu tamu. Nyani alipotizama chini amuona simba yuwameza ile damu yake. Simba akamuuliza, waona nini huko? Nyani akamjibu, amwambia huko hakuna neno, lakini hapa chini. Sasa nataka kusema hivi, Mheshimiwa Joho, huku Kwale, huko Kwale hakuna neno, ila hapa Mombasa utokapo, hapa Mombasa, hapa Mombasa ndio mara sikia sijui kuna kina vishabali, sijui kuna vinani.
Na bila shaka wengi watamkosa Boy Juma Boy kwa ucheshi wake, na vile vile wakazi wa Kwale watampoteza sana. Na basi Mola aweze kuilaza roho yake mahali pema, na tunasema makiwa kwa familia yake. Na basi mtazamaji, tunakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Ni zangu kutayarisha taarifa za KTN Leo Weekend hii leo ikiwa ni Jumapili. Katika sehemu ya nususi ya jinsia tunaye Biki Fimbo. Tutaweza kuwa tunazungumzia mada ambayo ni moto sana, usikose kuungana nasi. Lakini kwa sasa na kuacha na makala ya ama marudio ya makala ya hapo jana Wako Wapi, ambapo jana tulikuwa naye mchungaji Christopher Mutai wa Neno Litaendelea, ama ukipenda wimbo upendao. Wengi ambao walikuwa wanasikiza redio enzi zile.